Sema ni kipindi cha kumsikiza Mungu kabla ya kujiandaa na ibada nyingine. Kitu cha kwanza kabisa, watu wa Mungu ambao tunatafuta uso wa Mungu, ni kuhakikisha unajitambua nini unakifuata mbele za Mungu. Ni kuelewa kabisa nini shabaha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, au nini shabaha yako katika uponyaji unayotaka. Lengo hasa ni nini? Upone alafu iweje? Ufunguliwe njia zako za matokeo alafu iweje? Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na malengo ya mtu na matarajio ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo tamani kuwa na namna ambayo Mungu atakuelewa zaidi kwa kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Usikubali kuwa mtu wa kudumaa katika kutafuta mambo ya Mungu. Usikubali mtu wa kuwa hivyo hivyo katika kutafuta neema ya Mungu. Usikubali kuendelea kuzofika kiroho wakati unatafuta uso wa Mungu. Tamani kukua kiroho, tamani kuwa na matokeo makubwa ya kiroho, tamani kuwa na kiu ya Mungu ya kufanya vitu vya tofauti kiroho. Wewe ni mtumishi, wewe ni muumini, tamani kupata ongezeko, tamani kuzaliwa upya ndani ya moyo wako. Una kiu gani wakati unatafuta uso wa Mungu? Unasali ili iweje? Unaabudu ili iweje? Kwa nini unakubali kudumaa ndani ya kanisa? Kwa nini unakubali kudhoofika? Kubali kupachika vitu vya Mungu ambavyo vitaanza kufanya kazi katika maisha yako. Uko ndani ya kanisa, lakini huna kiu yoyote ya kuruhusu Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako. Yaani upo vile vile, huna tokeo lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautamani chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tunahitaji watu wawe na neema ya kuwa na kiu ya kumtafuta Yesu katika maisha yao. Na ndio tu kipindi ambacho kiliisha tulisema nguvu ya Mungu ndani yetu. Unapotamani kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako ili iweje? Nguvu ya Mungu ndani yetu ni kwa ajili ya kufanya mambo makubwa, sio mambo madogo. Na mambo makubwa mojawapo ni ile nia ya kumtumikia Mungu katika maisha. Ni ngumu sana mtu kuomba alafu ajielewe anachoomba ni kitu gani, hajielewi nini anahitaji mbele za Mungu. Maisha yake ni yale yale, mitindo yake ni ile ile, mipango yake ni ile ile, njia zake ni zile zile, lugha yake ni ile ile ambayo haieleweki mbinguni, mitindo yake ni ile ile ambayo haieleweki mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapotamani kuongozwa na nguvu ya Mungu, ni lazima mitindo yako ibadilike, ni lazima maisha yako yabadilike, ufunikwe na wingu jipya la Mungu. Hata ukijichanganya mahali ambapo unaona kabisa hapa unaenda na unajiona kabisa hapa mbona niko tofauti, au hapa mbona kuna vazi fulani.
Leo kuna watu ambao hawajielewi, hawataki kukua kiroho hata kidogo. Sasa mtu wa namna hiyo anachelewa sana katika ukuaji wake wa kihuduma, katika mtazamo wake wa kifikra. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nguvu yani itakuwa inakaa ndani yako, unajioji wewe unafanya nini katika huduma, una lengo nini katika huduma ya Mungu, katika ngazi ya kiutumishi unataka uwe nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Hautamani hata kujituma kwa lolote. Ukishaona ndani ya namna hiyo unashindwa, nguvu ya Mungu inashindwa kukutamanisha namna ya wewe kuwa kama mtu fulani, namna ya kupanda, namna ya kuinuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna namna bado hujaruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo unakuwa upo upo tu, unakuwa upo upo tu. Kwa hiyo mizani inakuwa ni mingi, vijiwe ndani ya huduma inakuwa ni mingi, kutokurejelewa kunakuwa ni mwingi kwingi, kwa sababu hautamani hata kusoma neno, hautamani hata kushika Biblia, hautamani hata kuwa mwana maombi, hautamani hata kuongoza maombi kama ni ya fomu. Yaani wewe ukielezwa kuanzisha kitu ni hofu tele, bado uko mbali sana, hujitambui katika nafasi ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yoyote anayehitaji kupewa nguvu ya Mungu kukawa na kiu ndani yake, huwa anatamani kufanya mambo makubwa ya Mungu katika maisha yake, na hiyo ataianzia ndani yake yeye mwenyewe. Atashangaa akiwa kazini nyumbani, akiwa nyumbani ana kiu. Kuna nguvu ya Mungu inamsukuma kuomba sasa. Kuna nguvu ya Mungu inamwambia fanya hichi sasa. Kuna nguvu ya Mungu inamwepusha na ufahamu wa kujishirikiza mambo ambayo hayaruhusu Mungu, yanaondoa uwepo wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya Mungu ndani yako inakufanya unakuwa makini kwa kila jambo ambalo unalifanya, ili usiweze kukosea Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia sana kama utaendelea kuomba Mungu na utamani kuwa na nguvu yake ya kukubadilisha na kutamani kuwa kitu fulani cha Mungu, yani chombo fulani cha Mungu, kama anavyosema sisi ni jengo la Mungu, sisi ni shamba la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuwa ni kama mtalii ndani ya maombi yako. Tunashangaa ni miaka inakatika, vitu ni vile vile, ni mizani ile ile, yaani hujatoka katika mizani ya ajabu ajabu kabisa ambayo haimruhusu Mungu akafanya nafasi yoyote katika maisha yako. Unakuwa ni mtalii ambayo unafungwa ndani ya maombi, unasaraulika ndani ya maombi, unaaibishwa ndani ya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukitoka umepoteza muda wiki nzima, siku nzima katika nyumba ya Mungu, hakuna chochote ulichopata, kwa sababu ndani yako hautamani kiu, yani huna kiu ya kufanya yaliyo ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautaki kuyarishi ya Mungu ukiwa hai, ukiwa bado unaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni ngumu sana watu wa staili hiyo kwanza kuwa na hofu ya Mungu. Ni ngumu sana, hawawezi kuwa na hofu ya Mungu hata kidogo, kwa kuwa hawatamani kuwa na nguvu ya Na ni kwanza kabisa ni mtu ambaye akiangalia background yake ya familia yake, ya wanaomzunguka, atatamani Mungu aingie ndani yake kwa kiwango kikubwa sana, ili awe mtetezi na mkombozi ambaye Mungu atamtumia katika kazi ya kifamilia au ya mazingira au ya eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atatamani awe na kitu cha Mungu cha ziada kilichopandwa ndani yake ili kiweze kuwa taa katika kazi yake, katika familia yake, katika mahangaiko yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata apitapo katika mahangaiko mbalimbali na makusanyiko mbalimbali yasiyo na neema ile ya uwepo wa Mungu, huwa anajihisi wa tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tamani sana kuwa na nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako, utaona matokeo makubwa. Hautakuwa mtu wa kujichanganya changanya, labda kwa kazi maalum ambayo Mungu amekupatia. Hautakuwa mtu wa kujikusanya kusanya tu kama furushi fulani katika kila mazingira. Hapana, utaenda kulingana na Mungu anavyotaka kutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotamani kukua zaidi kiroho, lazima ujichunge, ujilinde, ujielewe. Hauwezi kuzurura zurura tu pasipokuwa na mipango. Hauwezi kukaa tu mazingira ya ajabu ajabu pasipokuwa na mipango. Unaongozwa. Na ukishajiona ni mtu unaomba uko na tabia hizo, ujue kabisa bado nguvu ya Mungu haijaingia ndani yako, na bado hujabadilika, na bado hujawa na maamuzi ya kutaka nguvu ya Mungu iendeshe maisha yako. Sijui kuna mtu anaweza akanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamanini kuwa na nguvu za Mungu utaona hautanaswa. Unajua kuna kunaswa kwa mahangaiko, yaani mpaka adui anaona huyu si mtu wa kawaida, alafu kuna kunaswa kizembe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaelewa vizuri. Yaani adui, usikubali kukamatwa na adui kizembe. Mpe wakati mgumu kwanza adui katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya Mungu, adui hawezi kukushika kizembe. Lazima.
Sema Yesu nitendee. Sema Yesu nitendee. Sema tena Yesu nitendee. Sijui unaweza ukaelewa kitu. Sema e Bwana Yesu, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji nguvu zako, ukanisimamie na nguvu zako kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie sana. Hebu sema Yesu nitendee leo. Badilisha mtazamo wangu, badilisha mawazo yangu, badilisha mwili wangu. Ee Yesu, niondolee moyo wa jiwe, niwekee moyo wa nyama. Yesu nisaidie sana. Kuna vitu Mungu anahitaji uvibadilishe, umsaidie na umpe nafasi ya kukusaidia kukubadilisha. Ndio. Kwa Yesu watu wa Mungu kuna utajiri usio kawaida, na utajiri mkubwa wa kwanza wa Bwana Yesu kuliko utajiri wote ni utajiri wa roho. Huo ni utajiri ambao ukifanikiwa kuupata katika maisha yako utahangaishwa na mambo ya kidunia, utayaona yote ni mambo madogo madogo katika ulimwengu. Kwa sababu kwanza huo utajiri wa kiroho ukiruhusu ukaingia kwako, unaanza kunawiri ndani ya moyo wako mpaka kwenye ngozi yako ya nje. Mchawi hawezi akaigusa, paji ya uso hawezi akaliangalia kabisa. Yesu akusaidie sana. Utashangaa hautamuomba tena Mwenyezi Mungu kwa mizaa, hautafanya vitu vya Mungu kwa ulegevu, kwa sababu nguvu ya ulegevu ndani yako inashawishiwa na nguvu ya mizaa iliyoko ndani yako. Kwa hiyo vitu vya Mungu wewe utaviona ni vya kawaida muda wote, kwa sababu kuna nguvu ya mizaa iko ndani yako. Bwana Yesu akusaidie sana. Hata vya Mungu utakavyoelekezwa utaviacha eneo fulani, kwa sababu kuna vitu viko nyuma yako. Bwana Yesu akusaidie sana. Na ndio maana akasema kwa msisitizo, yeye hana haja na wenye mizaa, ondokeni barazani pa wenye mizaa. Sasa ukishasikia neno anasema ondokeni barazani pa wenye mizaa, uelewe hitaji utoke katika ile misingi uweze kuingia katika vitu vya serious. Bwana Yesu asaidie sana, vya maamuzi sahihi ili aweze kuweka. Kwa hiyo Mungu afanye kazi na wenye mizaa. Unaweza ukaomba na usione tokeo kulingana na ni wapi upo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubariki. Mungu anafanya kazi na watu ambao wameisikia sauti yake. Mizaa inaweza ikawa ni tabia ambayo uko nayo, ni watu ambao uko nao wanakuzuia kufanya muda wa Mungu kwa wakati katika maisha yako. Kuna vitu vinaiba muda wa Mungu katika nafasi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Usikubali kuwa na rafiki ambaye anakuondoa kwenye uwepo wa Mungu kila itwapo leo, kila itwapo dakika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuruhusu ukawa na mafikirio ya Mungu, hakuruhusu ukawa na neema ya Mungu ya kutenda yaliyo ndani yako. Kwa hiyo utajikuta haukui kiroho, Kanisani hatusemi mambo ya mitaani. Kanisani tunasema mambo ya kanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ushamuona mtu anakuletea vitu hivyo ndani ya kanisa, huyo ni ajenti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kanisani haturuhusu vikundi vikundi vya kukopa na kukopesha. Shaona vimeingia ndani, kuna watu wanakaa vikundi fulani, bwana tuanze na hivi na hivi na hivi na vile, angalia vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Jamani, Mungu ana nguvu kubwa kwa yule mwenye kuhitaji ile nguvu. Lakini kama ukiona ndani ya kanisa unakuja ni kama umeenda kutalii hoteli fulani, soko fulani, kwenye kigenge fulani, huwezi kupata matokeo. Utaishia kuwa mwombaji kwaya mzuri, lakini la Mungu huwezi kulipata. Utaishia kuwa ni mwombaji ambaye unaonekana ni mwombaji, lakini hata nywele ya adui hujaitikisa. Ndani yako una kiu ipi? Ndani yako una pando gani? Una vitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema, Yesu nitendee miujiza leo, niachane na kila roho mchafu anayetega maisha yangu, anayetega mitendo yangu, kwa jina la Yesu. Sema amina na utabariki. Wangapi wako Yesu awatendee sana? Nimesema ibada hii ni kufundishana na Mungu kutenda mambo makubwa ndani ya watu, yaani miujiza ya hapo kwa hapo. Hebu pokea muujiza wako hapo sasa. Sema amina na ubarikiwe. Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo jichunguzeni na jichungeni watu wa Mungu ambao tunasema sisi watumishi wa Mungu au sisi tunatafuta neema ya Mungu. Tamani kuwa ujiulize, hivi huyu malaika Gabrieli ni yukoje? Kwa nini sitamani kuwa na nguvu hata ya Mungu kidogo? Usiendeshwe na matatizo yako ndani ya kanisa. Ukishaingia kanisani, usikubali matatizo yako yakakamata fahamu, hautabarikiwa, hautapona. Ukishaingia tu pale, yaache hapo kwenye kiti, tamani kusikiliza yaliyo ya Mungu madhabahuni. Utashangaa kuna nguvu inaingia inakuponya kwenye maisha yako. Utashangaa kuna kiu ya kumtumikia Mungu inaingia ndani yako. Ile kiu unashangaa inakausha yale matatizo ambayo yalikuwa nayo, inatawanyisha kila kitu ambacho ni cha maadui kimekukamata katika maisha yako. Sijui unaweza ukaelewa mtu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama uko hapa, kuna namna unawakilisha familia, kuna namna kuna watu wanakuangalia wewe katika ulimwengu wa kiroho, ili Mungu aweze kufanya badiliko katika maisha yako. Sijui naweza ukaelewa vizuri. Leo Yesu amekusudia kufanya mambo makubwa sana kwa watu, kuanzia ngazi ya miili yao, uponyaji wa miili yao, mpaka katika kazi za mikono yao. Lakini tamani ukishika hichi tunachokifundisha sasa, sisi tunanielewa, kuongozwa na nguvu ya Mungu, kupokea nguvu ya Mungu. Sasa kuna kitu kinasema mambo ya kushika ili uwe na nguvu ya Mungu. Kuna mambo ambayo ni ya kushika ili uwe na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haitakuja tu ili mradi imekuja. Kuna mambo ya kuyashikilia ili uwe na nguvu ya Mungu. Kuna mambo ya kuyashikilia ili uwe na nguvu ya Mungu.
Amekiweka juu ya wale wanaomuongoza kiroho. Kwa hiyo anajaribu kuzoea mazingira ya uwepo wa Mungu katika maisha. Ukishazoea madhabahu, mbinguni huwezi kuingia. Uingie hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu ndio sehemu ya watu kubadilisha maisha yao ambayo Mungu amechagua kulingana na yule kiongozi pale, waweze kupata daraja la maisha yao kubadilika na kupata kwenda katika ufalme wa Baba yetu. Kwa hiyo utakapojaribu kuiletea mizani na kuifanya hali ya kawaida, unazidika kwa kila kitu, unazidika kwa kila kitu. Mfanye kiongozi wako wa kiroho kwamba sio mtu wa kawaida kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio mtu wa kumfanyia mizaa katika maisha yako. Kuna vitu vya msingi atakueleza kwa sababu ya mizaa ambayo uko nayo, utaona ni ya kawaida katika maisha yako, na mwisho wa siku unafungiwa hatima yako. Yaani unakuwa ni mtu umefungwa ndani ya maombi. Sijui unanielewa vizuri. Unaishia tu kuomba kimwili, lakini rohoni ni kopo nyeupe halina hata maji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata ibada zako kila itwapo leo unapotoka ni sawa na haujaomba chochote. Sio kwamba madhabahu haina kitu, wewe ndani yako na zile taratibu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo yapo mambo ya kushika ili uwe na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Kitu cha kwanza, ili uweze kuwa na nguvu ya Mungu katika maisha yako, tamani kuongozwa na Roho wa Mungu. Tamani kuongozwa na Roho wa Mungu. Tamani kuongozwa na Roho wa Mungu. Lazima hicho kitu uwe nacho ili uondolewe kuwa mtu wa kawaida, ili uweze kuwa mwana wa Mungu. Tamani kuongozwa na Roho, kwa sababu unapoongozwa na Roho wa Mungu, wewe sio mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka katika kundi la watu wa kawaida huku duniani. Kuna watu ambao ni wa kawaida sana duniani na kuna watu ambao ni wana wa Mungu duniani. Nisome kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen.
Unasikia? Sasa swali la kujiuliza, wewe unaongozwa na roho ipi? Na hilo swala utalipata jibu mwenyewe kwa kiwango chako ambacho uko nacho, unakijua, ni siri yako, unajua ni roho gani inayokuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu katu hao ndio wana wa Mungu. Tunapoongozwa na Roho wa Mungu tunafanywa kuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza kuelewa vizuri. Soma kitabu cha Warumi Bwana.
Amina. Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu
Ndio. Ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa Ndio.
iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa. Hebu jilindeni watu, jichungeni. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Kutokana na hali ya kuzaliwa kwetu kimwili, kwa kuwa mwili ulihukumiwa siku ile Adamu alipomwasi Mungu, hivyo tunatakiwa kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu ili auishe huo mwili. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Ambao upo katika hali ya kufa, auishe huo mwili ambao upo katika hali ya kufa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vitu vinatakiwa Mungu aingie ndani ya mwili wako, usiweze kuwa na matamaa yasiyo ya kawaida huko duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Na kisha uishe, kwa sababu anasababisha magonjwa kuondoka kwako. Hata kama ulikuwa na magonjwa, lazima uponyaji utakujia, kwa sababu ameuisha mwili wako katika hali ya nini? Ya kufa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ule ufu umeondoka na Mungu anachukua nafasi ndani yako. Kwa hiyo ni lazima auishe ule ufu ulioko ndani yako. Kwa hiyo akishauisha ule ufu ambao uko ndani yako, lazima utapona. Na uponyaji huo hautakuwa ni uponyaji wa dakika, ni uponyaji wa moja kwa moja. Ni uponyaji ambao utaendelea kuwa shahidi wa Yesu hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni uponyaji ambao hautakuwa na utomaso tomaso au walakini walakini. Ni mtu atakuona kabisa, huyu alikuwa na alama hapa kwenye paji ya uso, kila mtu akipita anaiona. Sasa nimefutwa na kila mtu anashangaa ilienda wapi? Yaani vitu ambavyo atavionyesha na vitu havipindani pindani katika maisha yake, au vya mashaka mashaka katika watu wengine. Sijui unanielewa. Uponyaji wa Yesu ulipoingia katika hekalu lake haukuwa na mashaka kwa watu wa namna yote. Watu walisema huyu imekuwaje? Mbona alikuwa anaomba hapa? Mbona sasa ameinuka? Nini kilichomfanya? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo inavyotakiwa iwe kwako. Yesu auishe mwili wako. Akishauisha mwili wako, kuna vitu adui alivificha katika giza, akaficha hazina yako mahali pasio giza. Kwa hiyo Yesu akiuisha mwili wako ukatoka katika hali ya kufa, na vitu vyako vitafufuka, uchumi wako utafufuka. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unitendee leo, tenda miujiza kwangu. Hebu turudie kwa sauti ya kumshawishi Mungu vizuri. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unitendee leo, tenda maajabu kwangu, tenda leo, tenda kwenye kazi yangu, tenda kwenye maisha yangu, tenda kwenye amani yangu, tenda kwenye mafanikio yangu. Ee Bwana Yesu, nitendee miujiza kwenye afya yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wataendelea kufa taratibu pasipo kumgeukia Mungu, kwa kuangalia wanadamu na kuwa na hofu ya wanadamu, na hawana msaada wowote ndani ya magonjwa yake, ndani ya maisha yake, na wasimwangalie Yesu. Usiangalie dini. Dini haikusaidii chochote. Dini ni mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini Dini haitakupeleka mbinguni. Kusifu na watu wengi sio kwenda mbinguni. Kusifu kwa kifahari sio kwenda mbinguni. Sifa za kidunia kwenye eneo fulani ambalo unaomba sio kwenda mbinguni. Usifurahishe watu, furahisha Mungu aliye juu. Sema amina, ubarikiwe. Mungu ataangalia matendo yako, kisha atakupa nafasi mbinguni. Ataangalia ulikuwa muombaji kiasi gani, au ulikuwa mzee wa kanisa kiasi gani, au ulijitoa kiasi gani. No, ataangalia matendo yako. Umependa watu zaidi yake, umeogopa watu zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema wazi kabisa, yeye atakayependa mwana zaidi yangu hanistahili. Yeye atakayependa baba zaidi yangu hanistahili. Yeye atakayependa dini zaidi yangu hanistahili. Yeye atakayependa wazee wa kanisa zaidi yangu hanistahili. Yeye atakayependa watu ambao wana vyeo zaidi yangu hanistahili. Unaweza ukaendelea kwenye dini na ukafa hivi hivi. Unaendelea vizuri, afya nzuri. Wewe unawaogopa wakuu wa dini. Biblia sema wakuu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Leo ukitaka kutafuta uso wa Mungu akuponye, yupo Mungu anayekuponya. Lakini shida, unaongozwa na nguvu ipi? Ya hofu. Huwezi kumpata Mungu. Ndio wale leo unakutana nao yuko vizuri, kesho hali inarudi vile vile, kwa sababu hana nguvu yoyote ya kusema ninahitaji kilicho cha Mungu kinisaidie kunilinda na kunichunga kwa hichi nilichokipokea. Kwa hiyo wanamfanya Mungu ni Mungu wa maigizo. Kuna wakati Mungu anakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa sana. Mpe Yesu mikono yako juu. Lazima uwe mfuasi wa kuongozwa na Roho wake Mtakatifu ili uwe mtoto wake, usiwe mtoto wa watu, uwe mtoto wa Mwenyezi Mungu. Utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari au uko tayari? Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mateso ni yako, kulala njaa ni kwako, kuumia ni kwako. Kwa nini usichukue hatua za msingi kutafuta Mungu wa uponyaji? Usiku kucha ulali, wakuu wa dini wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika hospitalini mpaka unaishiwa kila kitu, bado unang'ang'ania. Saa yako imefika. Dini, dini. Mungu sio dini, Mungu ni roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema saa ipo na sasa inakuja, waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na nini, sio kuzuia usiende kwenye dini yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa na namna kubwa ya kumpa Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Anasema jiteteeni juu ya milima na vilima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu utaendelea kuving'ang'ania ndio vinakuzamisha. Kuna watu utaendelea kuendelea kuwa nao ndio wanaharibu maisha yako, ndio wanakandamiza uchumi wako. Tamani kuwa mwana wa Mungu, kuipokea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu nitendee leo kwa jina la Yesu. Sinaelewa vizuri. Ndio. Swala la kuja kusaili wachawi wafe, wale wanaoongozwa wa Yesu Kristo, ndio utasaili na Mungu atasema Yesu, jina lako naliona huko, naliona kwenye kitabu cha uzima.
Tu, atang'oka tu, ataharibika tu. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nitendee. Uko tayari Yesu akutende? Mimi niko wazi kabisa, ili Mungu akusaidie. Siwezi kukupaka paka mafuta ambayo kwa kutumia mgongo wa chupa. Wewe geuka leo, umebakiza wiki moja. Mwambie Yesu, niko tayari, wachawi wangu wasiendelee kuishi, nimeamua niwe mtoto wako kweli kweli. Sema Yesu nitendee makubwa. Ninahitaji nikikuwekea mkono muujiza utokee hapo hapo, mambo makubwa yatokee hapo hapo. Nikitamka kitu mbele yako kitokee hapo hapo, hapo hapo kitokee kwenye maisha yako, sababu ndani yako una kiu ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na kiu ya nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu inapotoka madhabahuni ikisema pokea, inaenda inanyoka kabisa, unapokea. Sema amina, ubarikiwe. Yaani hatuna muda wa kumchelewesha shetani. Sababu ya Mungu mnaendana, mnashirikiana kumng'oa adui katika maisha yako. Yaani unampa Mungu shirika mzuri. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu nitendee leo. Sema Yesu tenda leo. Badilisha mji wangu, badilisha familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nibadilishe ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, mikono yako. Nakwambia leo atatenda maajabu hapa. Hebu sema Yesu tenda miujiza hapa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Hajawahi kuchelewa kwa mtu, hajawahi kuwahi kwa mtu. Yeye saa yoyote ukikubali kuongozwa na Roho anakusaidia, anakutendea hapo. Nitaenda kumalizia kidogo maombi yanayokubalika na Mungu ili uweze kupokea nguvu ya Mungu. Omba maombi yanayokubalika na Mungu ili uweze kupokea nguvu ya Mungu. Usiombe maombi ambayo hayakubaliki na Mungu, hutapokea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba maombi yanayokubalika na Mungu uweze kupokea nguvu ya Mungu. Usiombe maombi ambayo hayakubaliki na Mungu, huwezi kupokea nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo jamani, Mungu sio Mungu wa kawaida kawaida namna wanavyomchukulia. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapokutana na watumishi wa Mungu, usiende kwa staili ambayo jipange vizuri, tengeneza roho wa Mungu ndani yako, utakutana naye na maisha yako yabadilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Ili uombe maombi ambayo Mungu atayaanzia, ni lazima Roho akuongoze ili uombe sawasawa ikupasavyo. Roho asipokuongoza huwezi kuomba sawasawa jinsi inavyopaswa. Ni lazima ukubali Roho wa Mungu akuongoze ili uweze kuomba ikupasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Ninaomba uelewe na Mungu atakusaidia.
Nitasoma kitabu sura ya 8 na ule mstari wa 26 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kadhalika Roho naye
Unasikia, kadhalika Roho naye
hutusaidia udhaifu wetu,
hutusaidia udhaifu wetu,
Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Sisi tunaweza ukaelewa vizuri. Hatujui kuomba jinsi ifanyaje. Kwa hiyo ili uombe maombi ambayo Mungu atayarizia, lazima Roho akuongoze ili uombe sawa sawa ikupasavyo. Sijui unaweza ukanielewa. Ili nguvu ya Mungu uweze kuipata. Endelea pale.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Jifunze kuomba kwa ahadi zilizo katika neno lake. Usiombe jinsi ya tofauti ya ahadi na neno lake. Na ndio maana watu inatakiwa usome Biblia kwa makini. Usiwe tu shabiki wa Injili, mfuasi mzuri wa Injili ambaye alitamani kuijua Biblia vilivyo. Asiombe tu kwa kurupuka, aombe katika misingi ambayo itamfanya apate nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Sema Yesu nitendee leo. Sema kwa sauti ambayo itamshawishi Mungu. Sema e Bwana Yesu, nitendee miujiza leo. Tenda kwenye maisha yangu, tenda kwenye moyo wangu, tenda kwenye mwili wangu, tenda kwenye mawazo yangu. Jesus. Nisikilize mtu wa Mungu, jitambue ni nini unachokifanya katika kutafuta uso wa Mungu kwenye maisha yako, katika kutafuta taratibu za Mungu kwenye maisha yako. Amua kubadilika, badilisha tabia yako, badilisha maisha yako. Ukiwa mwombaji na hauna kiu yoyote ya kushika Biblia, ya kushika vitu vya Mungu kujifunza, bado hujajielewa na bado hujafanya maamuzi sahihi ya kweli. Sasa yoyote anayefanya maamuzi sahihi ya kutafuta chochote kile, lazima apitie na ngazi ya kujifunza ili aweze kwenda na ule utaratibu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo hali kadhalika, ukiongozwa na nguvu ya Mungu atakutamanisha na atakupa kiu ya kujifunza yaliyo ya Mungu. Lazima ujifunze kuomba ikupasavyo ili Mungu akujibu. Bwana Yesu asaidie sana. Ili upate na nguvu ya Mungu lazima ujue hii Warumi 8:26. Bwana Yesu asaidie sana. Ulikuwa unatafuta Mungu abadilishe maisha yako, na yuko tayari hata kuweka vihela vyake kidogo dogo aweze kununua hata Bible. Bwana Yesu atusaidie sana. Pe Yesu tena mikono yako. Lakini kama hizo kiu hazipo ndani yako, mpendwa, ni nguvu ipi inayokusaidia wewe kuomba hayo maombi unayoomba namna hiyo? Utashangaa watu wanapoteza muda usiku katika kuomba kwao. Yeye anasukumwa na matatizo yake, anasukumwa na Roho wa Mungu. Omba ikupasavyo sasa. Bwana Yesu asaidie sana. Ili nguvu za Mungu zishuke na kukusaidia katika nyakati hizo. Kwa hiyo unashangaa usiku unakemea, unaharibu, unalala hoi na vitu havitokei, ndio unazidi kukakamaa mwili, afya inazidi kupotea. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu unaomba tu kwa kupayuka payuka, sio ipasavyo Roho. Sema amina na ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, nakataa kabisa roho inayonihangaisha kutokujielewa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu tena mikono yako. Wangapi wanabarikiwa vizuri? Mungu akutendee makubwa. Ndio. Vipi? Nguvu ya mwilini haitamtoa adui kwenye maisha yako. Nguvu ya mwilini haitasababisha adui arudi nyuma. Nguvu ya mwilini ni ya kuyafanya yaliyo ya mwilini.
Sisi Mungu alituonya haipo katika damu na nyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Iko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo ni lazima ujifunze mambo ya roho, uyatambue mambo ya roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui unayepigana naye kwenye maisha yako humuoni kwenye macho ya nyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huwezi kwenda na kusema leo Mungu anifanyie hichi, wakati ndani yako hauitamani hata nguvu ya Mungu. Umebebwa sana na mambo ya kimwili na wakuu wa dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu anaelewa. Yuko mtu mmoja leo Mungu atambadilisha hapa. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu nitendee leo. Mungu atatenda maajabu sana. Ametukirimia. Usipojua haki yako ya msingi mbele za Mungu, aisee utakuwa mwombaji hewa. Sasa unaomba kitu gani? Hujui kitu ambacho Mungu amekukirimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Pesi kwa haraka sana katika maisha yako. Kuna watu ambao wako hapa hawajui Mungu amewaumbia nini ndani yao. Hawajui Mungu ametukirimia nini katika dunia yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa ujue yale mambo ambayo Mungu ametukirimia. Inawezekana Mungu amekukirimia jambo fulani, lakini kwa sababu hujui, unaishi mpaka unakufa bila kuona hicho ulichokirimiwa, kwa sababu hukupata kujua hicho ulichokirimiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ni muhimu kumruhusu Roho wa Mungu afunue hayo aliyokusudiwa, kwa sababu tunapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wale walio wana wa Mungu, tunafunuliwa siri hizo ambazo tumekirimiwa na ulikuwa huzijui. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana nikasema kuna watu wanaweza mpaka wakafa, lakini hawajui ni kitu gani Mungu amewakirimia katika maisha yao, hawaelewi. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 12. Tusome pale. Kwa hiyo nitendee miujiza leo, tenda kwenye maisha yangu, tenda kwenye mwili wangu, tenda kwenye mawazo yangu, tenda kwenye hatua zangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Leo kuna mtu Yesu amekusudia. Ninaomba wale watakaojifunza wajifunze vizuri hapa. Mungu atakuinua, utamshangaa Mungu. Ndio, na wale wanaoelewa waelewe vizuri hapa. Kuna kitu Mungu anakifanya katika maisha yetu. Saa hii nisomee kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 12, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Nisikilize vizuri uelewe kile kitu ambacho Mungu amekukirimia. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2.
Endelea tu, nikuona pale.
Amina.
Ehe.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Ehe. Unasikia hicho mwenyewe kabisa. Sisi hatukuipokea roho ya nini? Ya dunia. Ehe.
bali roho atokaye kwa Mungu,
Bali roho anayetoka kwa Mungu. Elewa ulichokirimiwa na Mungu. Sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kwa nini uendelee kuishi katika roho ya dunia? Endelea pale.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ehe. Ili tuweze kuyajua yale ambayo tumekirimiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa. Simemaliza hapo. Dada, binti, usikubali kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuishi kwa kutokujua kile Mungu ambacho amekukirimia katika maisha yako. Inatakiwa uishi kwa kujua kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako.
Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tafuta leo, badilika leo, badilika leo. Tamani watu wa Mungu kuyaelewa yale Mungu ambayo ameyaweka katika maisha yako, kwa sababu sio ambalo umefunuliwa. Watu wengi leo wanafanya vitu ambavyo sio design ya Mungu aliyowadisainia. Bwana Yesu asaidie sana. Wako nje ya ile design ya Mungu kwa sababu hawajaruhusu kuongozwa na Roho ili wafunuliwe vile walivyokirimiwa. Kwa hiyo wanaishi nje ya design fulani ya Mungu aliyotaka awe. Kuna namna Mungu alitaka uwe mtu fulani. Kuna namna Mungu alitaka uwe mfanyakazi fulani wa level fulani. Bwana Yesu asaidie sana. Mfanya biashara fulani wa level fulani. Kuna watu wana ndoto za uinjinia. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini bado hawajaruhusu Mungu awafunulie wapi waanzie. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi tunaweza ukaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unaishi nje ya ndoto yako, unaishi nje ya maono yako, unaishi nje ya taratibu ya zile Mungu alizotaka wewe uishi. Naongea na huyo mtu mmoja hapa. Kuna watu wanaelewa vizuri hapa. Mpe tena Yesu mikono yako. Roho wa Mungu afunue hayo aliyokusudiwa kwa sababu tunapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wale walio wana wa Mungu tunafunuliwa siri hizo. Kwa hiyo kuna siri itafunuliwa kwako, utajua nilitakiwa nifanye hivi niweze kufanikiwa, kumbe nilitakiwa nishike hichi niweze kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ninatamani uelewe hichi kitu ninafundisha, utabarikiwa sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui naelewa vizuri sana. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Huyu roho anatoka kwa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, hata wale ambao hawawezi. Leo nataka Mungu akufunulie hichi kitu. Mtu mmoja aseme.